Wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha, lakini ukweli ni kwamba mchicha haujawahi kuwa mbuyu. Mimi ni Steven Jesalu, hii ni Asili TV Online. Karibu katika Dumila Trending. Niko hapa kama kawaida, tunakuwa na mastori mbalimbali na washikaji tofauti tofauti katika maendeleo ya burudani na mambo kadha wa kadha. Leo niko na nani, tunazungumza kuhusu nini? Kama kawaida, muda ndo huu hapa. Karibu sana, nikusihi tu like, comment, subscribe, share ili tuende pamoja, ama nini? Karibu sana bana, mambo vipi?
Eh bwana, poa sana mwanangu.
Mishe zinasemaje?
Ah, misha nashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia.
Naona umetokelezea unyama, cheni kubwa nini, mikacha eh?
No man no friend.
Ukiona vitu kama hivi, kuna picha inakuja kichwani kwako kwamba huyu ni mtu anahusika na mambo fulani ya
Nahusika na vitu vingi vya kisanaa. Kwa majina yangu, kwa sababu mimi na majina zaidi ya moja. Mimi naitwa H Mwana, naitwa FABA Money, naitwa Mzee wa Kisambari, naitwa Mzee wa Saenjo, au sio bwana? Na makazi kibao tu ambayo yameenda, au sio? So mimi nashughulika na mambo ya sanaa, nafanya sanaa ya uigizaji, pia nafanya sanaa ya uimbaji, yani Bongo Flava. Yeah.
Kwa hiyo wewe umekaa Bongo Flava na umekaa Bongo Movie.
Yes, kote kote nipo.
Ulianzia wapi?
Mimi sanaa nilianzia Mlimba Morogoro.
I mean kati ya Bongo Flava na yani kati ya uigizaji na uimbaji ulianzia wapi?
Mimi nilianzia kwenye uimbaji. Nilianzia kwenye kuimba, afu baadaye nikaja kuwa mwigizaji. Yeah.
Safari ilikuwaje ya kutoka kwenye uimbaji kwenda kwenye uigizaji?
Ah, safari yangu ya kwanza safari yangu ya muziki nilikuwa napenda muziki tangia nikiwa mdogo. Ah, safari ya muziki kwanza kabisa nilikuwa napenda sana muziki ya zamani. Nilikuwa napenda ile muziki ya kina Kanda Bongo Man, kina Harusi Mabele. Alafu kuna mwanamuziki mmoja hivi wa Kongo alikuwa ni machachari sana. Alikuwa anaitwa Awilo. Alafu pia acha hiyo kwamba nilikuwa napenda sana kutengeneza gitaa zile za kizamani. Unachukua kopo afu unachukua na mti unafunga huko na huko afu unapiga.
Sawa sawa.
Unapiga hivi.
Kama michezo ya utotoni vile.
Kama michezo ya utotoni. Sasa mimi nilikuwa napenda sana ile michezo. Kwa sababu mimi nakumbuka kuna nyimbo moja nilikuwa naimba, lakini nilikuwa naimba kama Kilugha. Unaona? Asumani nakulomba nakulomba kalale mito la mtondo ndiri mrisi la mtondo ndiri na balu dan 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 dan, nilikuwa napiga zile.
Hapo hapo unapiga dude lako hilo.
Dude langu hilo mwanangu, au sio? Enzi hizo ni miaka mingi sana, nilikuwa bado katoto kabisa.
Burudani kabisa, unapata burudani.
Yeah. Ilikuwa vizuri kwa kweli.
Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Hatimaye ukaanza kupiga hatua sasa kimuziki.
Sasa baadaye nikaja sehemu moja inaitwa Mlimba Morogoro.
Muda huo ulikuwa wapi?
Nilikuwa Dodoma.
Aha, okay, ukaja Mlimba sasa.
Mlimba Morogoro. Kipindi hicho ndo sasa nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Isaya Sanga.
Sawa sawa.
Sasa yule jamaa alikuwa ni DJ, pia alikuwa na muziki, anakodisha muziki.
Sawa sawa.
Sasa yule alikuwa anaimba hip hop, pia alikuwa anacheza sana nyimbo za Wakongo. Siku moja nikakutana naye akasema bwana, mimi ni mwanamuziki, mimi naimba hip hop. Akawa ana beat za hip hop pale, akawa ananiwekea, asema ah, kumbe ndio jinsi unavyofanya hivi. Basi kumbe nikajua kwamba kumbe kufanya muziki ni rahisi. Nilikuwa najua labda paka uwe na bendi, sijui uko wewe vivi Makelele kibao.
Vitu vingi, makelele kibao.
Kumbe hizi tu unakuwa na beat, unaweka beat kwenye radio unaanza kuchana.
Rahisi tu.
Sema ndio hivi, kwani wewe uko hujui, kwani wewe ni msanii? Mimi mwenyewe msanii. Lakini nilikuwa sijui kwamba nitaanzia Wapi.
wapi.
Hapo ndo safari yangu ya muziki ikaanza. Nikawa nakuja kwa kina Makochari wanatengenezea biti. Kipindi hicho Roy bado akiwa hai.
Ah, Makochari.
Makochari, unaona? Miaka mingi unajua 2005 hiyo.
Kitambo.
Kitambo sana. Makochari alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Roy, alikuwa ni producer mkubwa sana hapa Tanzania. Ashafanya nyimbo nyingi, nyimbo za Matonya alishafanya, alifanya albamu ya Mr Blue ya kwanza ile Mapozi. Basi hata mimi pia alishanitengenezea biti nyingi.
Studio yako ya kwanza kurekodi wimbo wako wa kwanza, haijalishi ulikuwa wa namna gani, ulitoka vipi, lakini studio ya kwanza, kwa mara ya kwanza umeingia studio na ukarekodi wimbo wako, ulikuwa unaitwaje na studio ni ipi?
Nyimbo yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kwa Roy.
G2. G2 ndo nyimbo yangu ya kwanza kufanya pale, akatengeneza biti na nyimbo yangu ilikuwa inaitwa Mchumba Wangu. Mchumba wangu nakupenda tena nakupenda sana, lakini shilingi una. Unaona?
Kwa hiyo wimbo wako wa kwanza ukaanza kumwimbia mchumba.
Ndio nikaanza kumwimbia mchumba kwamba mimi sina kitu lakini ananipenda, au sio bana? Basi ndo mwanzo wa maisha yangu ya muziki pale yalipoanzia.
Ulikupa picha gani ule wimbo baada ya kuutoa? Ulikupa picha gani katika moyo wako na fikra kwenye muziki?
Ule wimbo bwana ulitoka vizuri, na sehemu ambayo nilikuwa nikisha ambayo ni Mlimba mpaka sasa ndo nakoishi. Wimbo alipokea vizuri na ukawa unafanya vizuri, na baadhi ya show nilifanya nyingi tu. Unaona? Ndio hivyo ndo muziki wangu ulianzia pale, lakini bado naendelea na muziki mpaka leo.
Ni hali gani ambayo huwa inatokea inakupelekea kutamani kuacha muziki?
Kuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza kabisa, unarekodi nyimbo iko vizuri, lakini shida inakuwa ni promo. Promo inakuwa ni ngumu sana kila unapopeleka ma DJ au watangazaji wanaweza wakaichukua nyimbo yako, lakini hawaipige kwenye radio wala kwenye TV. Hiyo ndio changamoto ambayo ni kubwa. Au sio bwana? Hivyo tu.
Sawa, mpaka dakika hii una nyimbo nyingi sana, si ndio? Lakini pia hata communications, yani jamii, mawasiliano na watu mbalimbali lazima utakuwa nao wengi sana. Kuna baadhi ya wasanii wakubwa.
Wasanii wakubwa na wapo, lakini sio mahusiano ya vile. Unajua kama hujao star mkubwa kama wao, inakuwa kidogo inakuwa sio sana, ila baadhi ya namba ninazo na huwa naongea nao nikihitaji kuongea nao.
Kama nani hivi?
Wapo wengi, wapo wengi, lakini sasa kuwataja kwa majina inakuwa kidogo ni ngumu. Ila mtu ambaye namkumbuka ambaye nishakuwa naye karibu na tukawa karibu naye sana ni Mr Blue. Kipindi hicho alishakuja Mlimba kule, alikuja Mr Blue, alikuja Samiri, alikuja na Rich Mavoko, akaja na nani yule star mkubwa sasa hivi hapa Bongo hapa, Diamond Platinum, walikuja pale na meneja wao anaitwa Papa Misifa.
Sasa Mr. FABA Money ndio niko nao hapa katika Dumila Trending. Huyu ni msanii wa muziki lakini pia ni msanii wa filamu hapa nchini Tanzania. Nimeamua kuja kupiga naye mastori hapa ili tuweze kujifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo nikusihi endelea kubaki na mimi kwa kuwa tunaelekea kutamatisha kipindi chetu, lakini jifunze vitu vingi sana anavyovizungumza. Ila nikukumbushe tu usiache kusubscribe, kulike, kucomment ili watu wengi waweze kupata madini yanayopatikana hapa. Kikubwa zaidi ni kushare. Twende pamoja. Kwa hiyo hatimaye sasa ukaendelea na shughuli zako za muziki mpaka sasa.
Nikaendelea na shughuli zangu za muziki mpaka sasa hivi. Pia mimi ni msanii wa uigizaji, pia bado nafanya nyimbo kama kawaida. Hata juzi hapa nimeachia nyimbo yangu inaitwa My Angel.
Here's another one. Touch.
Katika maisha yangu maenjo, una pawa kubwa sana. Nikienda kazini maenjo, simama kuniombea dua njema. Kumbuka usaliti maenjo, urudisha maendeleo nyuma. Maneno ya busara maenjo, hujenga familia bora. Katika maisha yangu maenjo, una pawa kubwa sana. Nikienda kazini maenjo, simama kuniombea dua njema. Kumbuka usaliti maenjo, urudisha maendeleo nyuma. Maneno ya busara maenjo, hujenga familia bora. Usiwe na akili nyeusi kama Gigy Money. Utajiri wangu wa huruma kaniona zoba. Alisifu penzi yangu matamu akaninyima nizamu. Ugomvi wetu wa chumbani akanitusi hadharani. Maskini wetu sio kilema, kamtusi na mama. Wewe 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 maenjo, wewe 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 maenjo, naomba unilinde maenjo, maenjo, naomba unitunze maenjo, maenjo. Katika maisha yangu maenjo, una pawa kubwa sana. Nikienda kazini maenjo, simama kuniombea dua njema.
Inafanya vizuri mtandaoni ipo.
My Angel. Ukaingia sasa kwenye filamu. Wazo la kuingia kwenye filamu umesema ni mapenzi tu, ulipenda tu ukaamua ku. Filamu ya kwanza ulicheza kwa kushirikishwa au uliproduce wewe mwenyewe?
Niliproduce mimi mwenyewe. Sinema yangu ya kwanza. Nilifanya mwenyewe kwa pesa yangu. Sinema ikaenda pale kijijini ikafanya vizuri. Baada ya hapo nikaja nikafanya sinema na Aunty Ezekiel. Pia tukauza pale Kariakoo. Sinema nyingine ya tatu nikafanya na Rose Ndauka. Pia tukauza pale Kariakoo. Kwa hiyo tangia nimeanza sanaa ya uigizaji 2005. 2015. Ndo nimeanza hiyo.
Kwa hiyo ulifanya na Aunty Ezekiel ukaja ukafanya na Rose Ndauka. Sawa. Na hizo kazi ulifanya nao ulishirikishwa au wewe ndio ulikuwa producer ukawaleta mkafanya?
Mimi ndo niliwashirikisha kwenye movie yangu mimi.
Uliwapataje hao? Maana nasikia ni changamoto sana kuwapata.
Hamna.
Na ukizingatia miaka hiyo unayozungumza walikuwa ni wasanii wakubwa sana.
Walikuwa wasanii wakubwa, lakini kwangu mimi haikuwa so changamoto sana kwa sababu nilikuwa mimi bwana kuna kitu ambacho mimi ninacho Mungu amenijalia.
Na tudawadawa kidogo kwa babu.
Hamna vidawa, sema tu kuongea na watu vizuri.
Sawa sawa. Haya, labda kama mtu akihitaji sasa kupata wewe.
Mtu akihitaji mimi kunipata ataingia YouTube. Ataandika FABA Money TV, atakuta sinema zangu.
Sawa sawa.
Yani movie zangu zote ataziona pale.
Sawa sawa.
Akitaka mziki ataandika FABA Money Music.
Sawa sawa.
Ataona nyimbo zangu zote ziko pale. Pia akienda FB akiandika FABA Money ataona vitu vyangu pale.
Ina maana kote wewe unapatikana kwa jina moja tu, FABA Money.
FABA Money kote, Instagram, FB, TikTok. Yeah.
Sawa. Kati ya mziki na filamu kuna kilichosimama sasa hivi au vyote bado unaendelea navyo?
Vyote mimi naendelea navyo kama kawaida.
Sawa sawa.
Na vyote vinaenda safi tu. Hakuna ubaya wote. Yeah.
Labda kwa kutamatisha sasa, ni neno gani sasa ambalo unaweza ukawaambia wasanii wa filamu wanaokutazama sasa hivi, lakini pia wadau wa filamu na wadau wa huduma zako pia, yani muziki na uigizaji kwa ujumla, kitu gani cha kuzungumza sana Watanzania?
Mimi nachotaka niwaambie watu wa Tanzania kwamba wanifuatilie pia wapokee kazi zangu sehemu yote ambayo wapo. Kwa majina yangu ambayo nimetaja kwenye mitandao ya kijamii watanipata. FABA Money Music, FABA Money TV, kazi zangu zote mtaziona humo YouTube.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana pia mtangazaji.
Karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Asili TV Online, mimi ni Steven Jesalu. Nilikuwa hapa katika Dumila Trending, nilikuwa naye FABA Money ambaye yeye ni muimbaji lakini pia ni muigizaji lakini pia ni producer wa filamu. Ana produce filamu akiwa kama producer, akiwa kama mwigizaji, lakini pia akiwa kama muimbaji. Tumezungumza mambo mengi sana, tumegundua vitu vingi, tumejifunza vitu vingi katika maisha. Basi nikusihi usiondoke na usituchoke, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, lakini kubwa zaidi kushare na watu mbalimbali ili kwa pamoja tuzidi kujifunza vitu vingi. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kubaki nasi. Nyuma ya kamera nilikuwa na Mr. Hassan Dunda ambaye ndiye mpiga picha lakini pia ndiye editor wa kipindi hiki. Asante sana, karibu sana.